Surat Al-Isra au Bani Israil imeteremka Makka. Sura hii tukufu ina aya 111. Nayo ni sura ya Makka, ila aya hizi za 26, 32, 33, 57 na tangu aya ya 73 mpaka aya 80. Aya zote hizi nazo ni 12, ni za Madina. Sura hii imeanza kwa kumsabihi, yani kumtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu, kisha ikaitaja Isra, nayo ni safari ya usiku aliyochukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka mpaka Baitul Muqaddas, yani Yerusalemu, na baadaye akapelekwa mbinguni na kurejeshwa Makka usiku ule ule. Baadaye sura inaeleza ujumbe wa Nabii Musa alayhi salam na yaliyokuwa ya wana wa Israeli. Kisha ikaashiria cheo cha Qur'ani tukufu katika uongofu na zikatajwa aya za uumbaji usiku na mchana na yatakayowatokea watu siku ya kiyama katika kulipwa kwa vitendo walivyovitenda duniani. Na Subhanahu amebainisha sababu za kuharibika umma na hali ya watu katika kuhangaika kwao na matokeo ya vitendo vyao huko akhera. Tena zikaja aya za kutukuzwa wazazi, baba na mama, na hali ya watu kuhusu mali zao, na zikaja amri 10 za kuunda umma ulio bora. Kisha Subhanahu akauvunja uzushi wa washirikina kuhusu malaika, kisha akabainisha Qur'an inavyoeleza hoja zake. Kisha Subhanahu akaashiria anavyostahiki kuhimidiwa na upinzani wa washirikina, akawapa wasia waumini. Na Mwenyezi Mungu mtukufu akaeleza namna anavyowatendea makafiri duniani na akhera. Tena akaeleza asili ya uumbaji wa binadamu na shetani na akawatisha washirikina kwa aya zake. Baada ya hayo Subhanahu alibainisha utukufu wa binadamu na akataja adhabu za siku ya kiyama. Akataja vipi washirikina wanavyojaribu kumzuia nabii asitimize wito wake na vipi Mwenyezi Mungu anavyomtia nguvu. Baada ya hayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala akamuhusia nabii kwa wasia za uongofu na wito mnasaba. Kisha akaashiria cheo cha Qur'an tukufu na akataja habari za roho na akaashiria siri zake. Kisha akataja umuujiza wa Qur'an kushindwa majini na watu kuleta mfano wake. Na akabainisha Subhanahu uwezo wake kuleta ishara nyingine. Tena akataja vipi Qur'an ilivyokusanya haki na hali za waumini wema katika imani zao na inavyotakikana kuwa daima wawe wanamhimidi Mwenyezi Mungu na wakimtukuza.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir.
Subhana, ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali, ambao tumevibariki vilivyouzunguka, ili tumuonyeshe baadhi ya ishara zetu. Hakika yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Na tukampa Musa kitabu na tukakifanya uongofu kwa wana wa Israeli. Msiwe na mtegemewa ila mimi.
Dhurriyyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan shakura.
Enyi kizazi tuliowachukua pamoja na Nuhu, hakika yeye alikuwa mja mwenye shukrani.
Waqadayna ila bani Israila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'lunna 'uluwan kabira.
Na tukawahukumia wana wa Israeli katika kitabu kwamba Hakika nyinyi mtafanya fisadi katika nchi mara mbili, na kwa yakini mtapanda kiburi, kiburi kikubwa.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Basi itapofika ahadi ya kwanza yake, tutakupelekeeni waja wetu wakali kwa vita. Watakuingilieni ndani ya majumba, na hii ilikuwa ahadi iliyotimizwa.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Kisha tukakurudisheni nguvu zenu dhidi yao, na tukakusaidieni kwa mali na wana, na tukakujalieni mkawa wengi zaidi.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Basi mkifanya wema, mnajifanyia wema nafsi zenu, na mkifanya ubaya, mnajifanyia wenyewe. Na ikifika ahadi ya mwisho ili waziharibu nyuso zenu, na waingie msikitini kama walivyoingia mara ya kwanza, na waharibu kila walichokiteka kwa uharibifu mkubwa.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Huenda Mola wenu mlezi akakurehemuni, na mkirudia, na sisi tutarudia. Na tumeifanya Jahannam kuwa ni gereza kwa ajili ya makafiri.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Hakika hii Quran inaongoa kwenye yaliyonyooka kabisa, na inawabashiria waumini ambao wanatenda mema ya kwamba watapata malipo makubwa.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na ya kwamba wale wasioiamini akhira tumewaandalia adhabu chungu.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Na mwanadamu huomba shari kama vile aombavyo kheri, kwani mwanadamu ni mwenye pupa.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Na tumefanya usiku na mchana kuwa ishara mbili. Tena tukaifuta ishara ya usiku na tukaifanya ishara ya mchana ni yenye mwangaza, ili mtafute fadhila itokayo kwa Mola wenu mlezi na mpate kujua idadi ya miaka na hisabu. Na kila kitu tumekifafanua waziwazi.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Na kila mtu tumemfungia amali yake shingoni mwake.
Na siku ya kiyama tutamtolea kitabu atakachokikuta kiwazi kimekunjuliwa.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Ataambiwa soma kitabu chako. Nafsi yako inakutosha leo kukuhisabu.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Anayeongoka basi anaongoka kwa ajili ya nafsi yake, na anayepotea basi anapotea kwa hasara yake mwenyewe, wala habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Wala sisi hatuadhibu mpaka tumpeleke mtume.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Na pindi tukitaka kuteketeza mji huwaamrisha wale wenye starehe na tanusi, lakini wao huendelea kutenda maovu humo. Basi hapo kauli uthibiti juu ya mji huo, nasi tukauangamiza kwa maangamizo makubwa.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Na kaumu ngapi tumeziangamiza baada ya Nuhu, na Mola wako mlezi anatosha kabisa kuwa ni mwenye kuzijua na kuziona dhambi za waja wake.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Anaitaka yapitayo upesi upesi, tutafanya haraka kumletea hapa hapa tunayoyataka kwa tumtakaye. Kisha tumemwekea Jahannam. Ataingia humo hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kufurushwa.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Na anaitaka akhera na akazifanyia juhudi amali zake, naye ni muumini, basi hao juhudi yao itakuwa ni ya kushukuriwa.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Wote hao tunawakunjulia, hawa na hao, katika neema za Mola wako mlezi. Wala neema za Mola wako mlezi hazizuiliki.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Angalia vipi tulivyowafadhili baadhi yao kuliko wenginewe. Na hakika akhera ni yenye daraja kubwa zaidi na fadhila kubwa zaidi.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Usimfanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Usije ukawa wa kulaumiwa uliyetupika.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Na Mola wako mlezi ameamrisha kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu, na wazazi wawili muwatendee wema. Mmoja wao akifikia uzee naye yuko kwako au wote wawili, basi usimwambie hata ah, wala usiwakemee. Nasema nao kwa msemo wa heshima.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Na wainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuonea huruma. Na useme, Mola wangu mlezi, warehemu kama walivyonilea utotoni.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Mola wenu anajua kabisa yaliyo nyoyoni mwenu. Ikiwa nyinyi mtakuwa wema, basi hakika yeye ni mwenye kuwaghufiria wanaotubia kwake.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Na mpe aliye jamaa yako haki yake na maskini na msafiri, wala usitumie hovyo kwa fujo.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Hakika wabadhirifu ni ndugu wa mashaitani, na shaitani ni mwenye kumkufuru Mola wake mlezi.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Na ikiwa unajikurupusha nao, nawe unatafuta rehma ya Mola wako mlezi unayoitaraji, basi sema nao maneno laini.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Wala usiufanye mkono wako kama uliofungwa shingoni mwako, wala usiukunjue wote kabisa, utabaki ukilaumiwa muflisi.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Hakika Mola wako mlezi humkunjulia riziki amtakaye na humpimia amtakaye. Hakika yeye kwa waja wake ni mwenye kuwajua na kuwaona.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Wala msiwaue wana wenu kwa kuogopa maskini. Sisi tunawaruzuku wao na nyinyi. Hakika kuwaua hao ni hatia kubwa.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wala msikaribie uzinzi. Hakika huo ni uchafu na njia mbaya.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza isipokuwa kwa haki. Na aliyeuliwa kwa kudhulumiwa basi tumempa madaraka mrithi wake. Lakini asipite mpaka katika kuua, kwani yeye anasaidiwa.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wala msiakaribie mali ya yatima isipokuwa kwa njia iliyo bora mpaka afike utu uzimani. Na timizeni ahadi, kwa hakika ahadi itasailiwa.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na timizeni kipimo mpimapo, na pimeni kwa mizani zilizo sawa. Hayo ni wema kwenu na hatimaye ndiyo bora.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wala usiyafuate usio na ujuzi nayo. Hakika masikio na macho na moyo hivyo vyote vitasailiwa.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Hakika wewe huwezi kuipasua ardhi wala kufikia urefu wa milima.
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Haya yote ubaya wake ni wenye kuchukiza kwa Mola wako mlezi.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Haya ni katika hikma alizokufunulia Mola wako mlezi. Wala usimweke pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine. Usije ukatupwa katika Jahannam ukilaumiwa na kufurushwa.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Je, Mola wenu mlezi amekuteulieni wavulana na yeye akawafanya malaika ni banati zake? Kwa hakika nyinyi mnasema usemi mkubwa.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Na tumekwisha bainisha katika Qur'ani hii ili wapate kukumbuka, lakini haikuwazidishia ila kuwa mbali nayo.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Sema, lau kuwa wangelikuwa pamoja naye miungu mingine kama wasemavyo, basi wangelitafuta njia ya kumfikia mwenye kiti cha enzi.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Subhanahu wa ta'ala, ametakasika na ametukuka juu kabisa na hayo anayosema.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Zinamtakasa zote mbingu saba na ardhi na vyote viliomo ndani yake. Na hapana kitu ila kinamtakasa kwa sifa zake, lakini nyinyi hamfahamu kutakasa kwake. Hakika yeye ni mpole na mwenye maghfira.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Na unaposoma Qur'ani tunaweka baina yako na wale wasioiamini akhira pazia linalowafunika.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Na tunaweka vifuniko juu ya nyoyo zao wasije wakaifahamu, na tunaweka kwenye masikio yao uziwi. Na unapomtaja katika Qur'ani Mola wako mlezi peke yake, basi wao hugeuka nyuma wakenda zao.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Sisi tunajua vyema kabisa sababu wanayosikilizia wanapokusikiliza na wanaponong'ona. Wanaposema hao madhalim, nyinyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Tazama vipi wanavyokupigia mifano, basi wamepotea, kwa hivyo hawawezi kuipata njia.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Na walisema, je, tutapokuwa mifupa na mapande yaliyovurugika, tutafufuliwa kwa umbo jipya?
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Sema, kuweni hata mawe na chuma.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Au umbo lolote mnaloliona kubwa katika vifua vyenu. Watasema, nani atakayeturudisha tena? Sema, yule yule aliyekuumbeni mara ya kwanza. Watakutikisia vichwa vyao na watasema, lini hayo? Sema, asa yakawa karibu.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Siku watakapokuiteni na nyinyi mtamuitikia kwa kumshukuru na mkadhani kuwa hamkukaa ila muda mdogo tu.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Waambie waja wangu waseme maneno mazuri, maana shetani huchochea ugomvi baina yao. Hakika shetani ni adui aliyedhahir kwa mwanadamu.
ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Mola wenu mlezi anakujueni vilivyo. Akipenda atakurehemuni na akipenda atakuadhibuni. Na hatukukutuma ili uwe mlinzi juu yao.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Na Mola wako mlezi anawajua vilivyo waliomo mbinguni na katika ardhi. Na hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine, na Daudi tulimpa Zaburi.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Sema, waombeni hao mnaowadaiya badala yake yeye. Hawawezi kukondoleeni madhara wala kuyaweka pengine.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Hao wanaoomba wao wenyewe wanatafuta njia ya kuendea kwa Mola wao mlezi. Hata miongoni mwao walio karibu mno na wanataraji rehema zake na wanayehofu adhabu yake. Hakika adhabu ya Mola wako mlezi yafaa kutahadhari nayo.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Na hapana mji wowote ila sisi tutauteketeza kabla ya siku ya kiyama au tutaupa adhabu kali. Haya yamekwisha andikwa katika kitabu.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Na hapana kinachotuzuia kupeleka miujiza ila ni kuwa watu wa zamani walikanusha. Na tuliwapa Wathamudi ngamia jike kuwa ni ishara iliyo dhahir, lakini walidhulumu kwaye. Nasi hatupeleki ishara ila kwa ajili ya kuhadharisha.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Na tulipokuambia hakika Mola wako mlezi amekwisha wazunguka hao watu, na hatukuifanya ndoto tuliyokuonyesha ila ni kuwajaribu watu, na mti uliolaaniwa katika Qur'ani, na tunawahadharisha lakini haiwazidishi ila uasi mkubwa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
Na pale tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia isipokuwa Iblisi. Akasema, je, nimsujudie uliyemuumba kwa udongo?
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Akasema, hebu niambie habari ya huyu uliyemtukuza juu yangu. Ukiniakhirisha mpaka siku ya kiyama, hapana shaka nitawaangamiza dhuria zake wasipokuwa wachache tu.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Akasema Mwenyezi Mungu, ondokelea mbali. Atakaye kufuata katika wao, basi Jahannam itakuwa ndiyo malipo yenu, malipo ya kutimia.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Na wachochee wawezao katika wao kwa sauti yako, na wakusanyie jeshi lako la wapandao farasi na waendao kwa miguu, na shirikiana nao katika mali na wana, na waahidi. Na shetani hawapi ahadi ila ya udanganyifu.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu, na Mola wako mlezi anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Mola wenu mlezi ndiye anayekuendesheni merikebu katika bahari ili mtafute katika fadhila zake. Hakika yeye ni mwenye kukurehemuni nyinyi.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Na inapokufikieni taabu katika bahari, Hao mnaowaomba wanapotea isipokuwa yeye tu. Na anapokuvueni mkafika nchi kavu, mnageuka. Ama mwanadamu ni mwingi wa kukanusha.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Je, mmeaminisha ya kuwa hatakudidimizeni upande wowote katika nchi kavu au kwamba hatakuleteni tufani la kokoto kisha msipate wa kumtegemea?
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Ama mmeainisha ya kuwa hatakurudisheni humo mara nyingine na kukupelekeeni kimbunga cha upepo akakuzamisheni kwa mlivyokufuru na kisha msipate kukunusuruni nasi.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Na hakika tumewatukuza wanadamu na tumewapa vya kupanda nchi kavu na baharini na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri na tumewafadhilisha kwa fadhila kubwa kuliko wengi miongoni mwa tuliowaumba.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Siku tutapowaita kila kikundi cha watu kwa mujibu wa kifuatacho, basi atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, basi hao watasoma kitabu chao wala hawatadhulumiwa hata chembe.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Na aliyekuwa hapa kipofu, basi atakuwa kipofu akhera na atakuwa aliyepotea zaidi njia.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Na hakika walikaribia kukushawishi uache tuliokufunulia ili utuzulie mengineyo. Na hapo ndio wangalikufanya rafiki.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Na lau kuwa hatukukuweka imara ungelikaribia kuwaelekea kidogo.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Hapo basi bila shaka tungelikuonjesha adhabu mardufu ya uhai na adhabu mardufu ya kifo, kisha usingepata mtu wa kukunusuru nasi.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Na walitaka kukukera ili uitoke nchi, na hapo wao wasingelibakia humo ila kwa muda mchache tu.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Huo ndio mwendo kwa mitume tuliowatuma kabla yako, wala hupati mabadiliko katika mwendo wetu.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Shika sala jua linapopinduka mpaka giza la usiku na Qur'ani ya alfajiri. Hakika Qur'ani ya alfajiri Inashuhudiwa daima.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Na amka usiku kwa ibada ni ziada ya sunna hasa kwako wewe. Huenda Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kinachosifika.
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Nasema, Mola wangu mlezi, niingize mwingizo mwema na unitoe kutoka kwema na unipe nguvu zinazotoka kwako zinisaidie.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Nasema, kweli imefika na uongo umetoweka. Hakika uongo lazima utoweke.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Na tunateremsha katika Qur'ani yaliyo ni matibabu na rehma kwa waumini. Wala hayawazidishi madhalimu ila hasara.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Na mwanadamu tunapomneemesha hugeuka na kujitenga kando, na inapomgusa shari hukata tamaa.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Sema, kila mmoja anafanya kwa namna yake, na Mola wenu mlezi anajua aliongoka katika njia.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Na wanakuuliza habari za roho, sema, roho ni katika mambo ya Mola wangu mlezi, nanyi hamkupewa katika ilmu ila kidogo tu.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Na tungelipenda tungeliondoa tuliokufunulia, kisha usingelipata mwakilishi wa kukupigania kwetu kwa haya.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Isipokuwa iwe rehma itokayo kwa Mola wako mlezi, hakika fadhila yake kwako ni kubwa.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Sema, wangelikusanyika watu na majini ili walete mfano wa hii Qurani, basi hawaleti mfano wake, hata wakisaidiana wao kwa wao.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Na hakika tumewaeleza watu katika hii Qurani kwa kila mfano, lakini watu wengi wanakataa isipokuwa kukanusha tu.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Na walisema, hatutakuamini mpaka ututimbulie chemchemu katika ardhi hii.
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Au uwe na kitalu cha mitende na mizabibu na utupitishie mito kati yake ikimiminika.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Au tuangushie mbingu vipande vipande kama ulivyodai, au tuletee Mwenyezi Mungu na malaika uso kwa uso.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Au uwe na nyumba ya dhahabu au upae mbinguni. Wala hatutaamini kupaa kwako mpaka ututeremshie kitabu tukisome. Sema, Subhana Rabbi, ametakasika Mola wangu mlezi. Kwani mimi ni nani isipokuwa ni mwanadamu na mtume?
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Na nini kilichowazuilia watu kuamini ulipowajia uongofu isipokuwa walisema, je, Mwenyezi Mungu humtuma mwanadamu kuwa ni mtume?
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Sema, ingelikuwa duniani wapo malaika wanatembea kwa utulivu wao, basi bila shaka tungeliwateremshia malaika kuwa ni mtume wao.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi. Hakika yeye anawajua vyema waja wake na anawaona.
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Na anayemhidi Mwenyezi Mungu basi huyo ndiye aliyehidika. Na anayewapotoa basi hutowapatia walinzi badala yake. Na tutawakusanya siku ya kiyama hali wakikokotwa juu ya nyuso zao, nao ni vipofu na mabubu na viziwi, na makazi yao ni Jahannam. Kila moto ukifanya kusinzia tutazidi kuchochea wake kwa nguvu.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Hayo ni malipo yao kwa sababu walizikataa ishara zetu na wakasema, hivyo tukisha kuwa mifupa na mapande yaliyovurugika tutafufuliwa kwa umbo jipya.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Kwani hawakuona ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ni mwenye kuweza kuumba mfano wao, na yeye amewawekea muda usio na shaka yoyote. Lakini madhalim hawataki ila ukafiri.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Sema, lau kuwa nyinyi mnazimiliki hazina za rehma za Mola wangu mlezi, basi hapana shaka mngelizuia kuzitumia kwa ajili ya kuhofu. Na mwanadamu tangu hapo tabia yake ni mchoyo.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Na kwa yakini tulimpa Musa ishara 9 zilizo wazi. Waulize wana wa Israeli alipowafikia, na Firauni akawaambia, hakika mimi na kuona wewe Musa umerogwa.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Musa akasema, wewe unajua bila ya shaka kuwa haya hakuyateremsha ila Mola mlezi wa mbingu na ardhi, ili kuwa ni ushahidi wa kuonekana. Na hakika mimi bila shaka na kuona wewe Firauni kuwa umekwisha angamia.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Basi Firauni akataka kuwafukuza katika nchi. Kwa hivyo tukamzamisha yeye na waliokuwa pamoja naye wote.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Na tukawaambia baada yake wana wa Israeli, kaeni katika nchi, itapokuja ahadi ya akhera tutakuleteni nyote pamoja.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Na kwa haki tumeiteremsha na kwa haki imeteremka. Na hatukukutuma ila uwe mbashiri na mwonyaji.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali ili uwasomee watu kwa kituo, na tumeiteremsha kidogo kidogo.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Sema, iaminini au msiamini. Hakika wale waliopewa elimu kabla yake wanaposomewa hii huanguka kifudifudi wanasujudu.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Na wanasema, subhana rabbina, ametakasika Mola wetu mlezi. Hakika ahadi ya Mola wetu mlezi lazima itimizwe.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Na huanguka kifudifudi na huku wanalia na inawazidishia unyenyekevu.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Sema, muombeni Allah au muombeni Rahman kwa jina lolote mnalomuita, kwani yeye ana majina mazuri mazuri. Wala usitangaze sala yako kwa sauti kubwa, wala usifiche kwa sauti ndogo.
Bali shika njia ya kati na kati ya hizo.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Nasema alhamdulillah, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye hana mwana, wala hana mshirika katika ufalme, wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake, na mtukuze kwa utukufu mkubwa.